Rais Mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametuma salamu zake za rambirambi kwa mke wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Mama Dorcas Membe, akielezea alivyopokea taarifa za kifo cha Bernard Membe kwa mshtuko na huzuni kubwa. Kikwete amesema nikinukuu, "Nimemfahamu Membe kwa miaka mingi, tumetoka naye mbali na tumesaidiana kwa mengi. Familia zetu na mapito ya maisha yetu yamehusiana sana. Bernard KamilliusMembe alikuwa ni mtu wa msaada mkubwa sana kwangu katika maisha yangu ya kikazi na kisiasa." Kikwete anasema alimwamini na kumtumainia katika nafasi zote alizohudumu kwenye baraza lake la mawaziri. Aliwahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Nishati na Madini. Aliwahi pia kuwa waziri wangu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kwa miaka 9. Alifanya kazi kubwa na nzuri ya kuendeleza maslahi ya Tanzania katika medani za kimataifa na utambua mchango wake mkubwa alioutoa kwenye Chama cha Mapinduzi alipokuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mjumbe wa Kamati Kuu na katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa katika Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Katika nafasi zote hizo alijitoa kwa moyo wake wote na kuacha alama za kudumu. Nilimfahamu Mheshimiwa Membe kama mwanadiplomasia mbobezi, mwanamikakati makini, msomi mzuri, mcha Mungu, mzalendo, mchapakazi, hodari na mtu jasiri ambaye hakuogopa kusema na kulisimamia analoliamini. Hakika taifa limepoteza mmoja wa watu wake muhimu. Natoa salamu za rambirambi na mkono wa pole kwako shemeji yangu Dorcas Membe na watoto wenu Cecilia, Richard na Dennis, pamoja na wajukuu, ndugu, jamaa na marehemu Bernard KamilliusMembe. Na wapeni pole kwa msiba mkubwa uliowakuta, lakini napenda kuwahakikishia kuwa hamko wapweke. Mimi pamoja na mke wangu Salma na wanafamilia wetu wote tuko pamoja nanyi katika majonzi na kuomboleza. Tunaombea kwa Mola awajalie moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu mnachopitia. Tukumbuke daima sisi sote ni waja wake na kwake tutarejea. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tumwombee kwa Mola marehemu mpendwa wetu apumzike kwa amani na roho yake aiweke mahala pema peponi. Amina. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.